Kile ambacho kimefanyika na hasa ikionekana Benjamin Netanyahu akifurahishwa na kitendo cha mapatano na Lebanon. Hii inaashiria nini hasa, huku akidai kwamba yeye mzozo wake atauendeleza Gaza, bila kusahau vurugu kati ya Israel na Lebanon pia imetokana na Gaza. Hii inaashiria nini kwanza kijumla kwa mapatano haya ambayo yamejitokeza?
Ni kukubali kwa Benjamin Netanyahu kwamba Hizbullah si kama yale makundi mengine ambayo alikuwa anapambana nayo, na kuzungumza kwake hivi pia anamaanisha hilo, lakini jambo jingine anamaanisha kwamba anashukuru kulingana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea baina yao, piga ni kupige, wakati yeye anaipiga Hizbullah, lakini Hizbullah pia iliweza kuipiga Israel kwa namna moja ama nyingine, jeshi la Israel. Kwa hiyo kwa namna hiyo maana yake kila upande sasa ilikuwa inaharibikiwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kufikia makubaliano haya, tukumbuke kwa nini tulivyozoea Israel isingekubali haraka kama moja kwa moja ingekuwa inashinda karibia kila kukicha. Kukubali haraka katika upande wa Hizbullah na sio kule kwa upande wa Hamas, tafsiri yake kwamba Hizbullah hakuweza kuidhibiti kama vile ambavyo moja kwa moja ameidhibiti Hamas, na mpaka sasa hivi mapambano yanaendelea na bado haijazungumzia lolote katika upande wa Hamas. Kwa hiyo hii inaleta majibu kwamba kwa upande wa Hizbullah hali haikuwa nzuri sana, na hata yale mataifa ambayo yapo nyuma ya Israel yameshayaona kwamba hali hakuna cha kufanya isipokuwa ni kuisaidia Israel pamoja na Hizbullah waweze kukaa kumaliza haya mambo, ili mradi sasa Israel iendelee kuhakikisha amani katika upande mmoja ama mwingine, na ukizingatia kwamba katika miaka 2000, mwanzoni mwa mwaka 2000 yalishafanyika pia, walishapambana na wakaishia katika makubaliano ambayo yalisimamiwa pia na Umoja wa Mataifa, yale ambayo yanatambulika kwa nambari 1701, ili mradi kwamba kuweza Israel pamoja na Hizbullah kuishi kwa amani. Kwa hiyo kutokana na haya yote ambayo moja kwa moja yameweza kufikiwa, yanathibitisha wazi kabisa kwamba Israel inatambua nafasi ya Hizbullah na Hizbullah haiko kama ilivyokuwa Hamas. Kwa namna moja ama nyingine, eneo hili ndilo lililosababisha kwamba Israel iweze kuwa wepesi kuweza kuingia kwenye makubaliano, na unaweza ukajiuliza tu kwa nini makubaliano haya yamekuwa mepesi namna hii tofauti na upande wa Gaza. Maanake upande wa Gaza kwa Israel kwake umekuwa ni kwepesi, Hamas inapigwa kwa namna ambayo hakuna swala kubwa la kwamba Israeli inaelemewa upande wake. Kwa namna hii imepelekea moja kwa moja upande wa vita vya upande wa Gaza kuwa ni vyepesi, lakini upande wa Hizbullah mambo yamekuwa ni magumu. Kwa hiyo kuja kwa haya makubaliano ambayo pia tukumbuke hata upande wa Gaza pia upande wa Hamas yalishakuwa makubaliano kadhaa, lakini Israeli amekuwa akiyapinga kwa sababu tayari ni watu ambao wanawezekana kutokana na muda mchache namna ambavyo waliweza kuuawa Hamasi, lakini na wananchi wa kawaida wasiokuwa na hatia kwa kiasi kikubwa, na ulimwengu umelalamika sana, na ndio wamekuwa mapigano mabaya zaidi.
Lakini yalishindwa kutekelezeka. Na unafikiri ni kwa nini kwa upande wa Lebanon ya Hezbollah yamefika makubaliano ya haraka, lakini kwa upande wa Gaza japo walijaribu sana na haya mataifa pia makubwa yalijaribu, lakini kikawa kimeshindikana, hata pia wakati mwingine Israel kutokubaliana na maamuzi ambayo alikuwa yakizungumzwa hata na upande wa Marekani.
Lakini
Kwa nini kwa Hezbollah imekuwa ya haraka na imekubalika kwa haraka zaidi, na hata Israel wenyewe wamefurahia katika hilo?
ubabe wa Hizbullah ni mkubwa. Hiyo sababu ya kwanza ambayo kama nilivyoweza kuzungumza kwamba Hizbullah inafahamu uadui uliokuwepo wa wazi kabisa baina yake na Israel, kiasi kwamba Hizbullah akuinyamazia Israel ilipoanza tu, na wao walianza na walikuwa wanashambuliana. Haikuwa kwamba anaiachia punzi Israel iweze kuishambulia tu kama ambavyo ilitokea upande wa Hamas. Kwa namna moja ama nyingine, Hizbullah ilikuwa ikipigwa inajibu mashambulizi, na Hizbullah wanafahamika kwa namna gani kwamba wako mahiri katika upande wa medani za kivita pia. Kumbuka hii sio mara ya kwanza, ndio maana kataja maazimio ya Umoja Mataifa ambayo yalifikiwa ili kuleta amani baina ya Hizbullah pamoja na Israel katika miaka 2000. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa namna moja ama nyingine Israel inayo taarifa kuhusu Hizbullah ikoje. Lakini sababu ya pili pia mkakati wa Israel.
hauko zaidi upande wa Hizbullah, upo upande zaidi upande wa ardhi ya Wapalestina. Kwa sababu tukizingatia hata ardhi ya Wapalestina yenyewe imemegwa kwa kiasi kikubwa na Israeli mara kadhaa, na imekuwa Palestina inalalamika kwa namna moja ama nyingine, mpaka ikapelekea kuwepo kwa hii harakati ya Hamas. Ni kwa namna ambavyo Israeli alikuwa anaifanyia hujuma Palestina na mpaka kuumega eneo la Wapalestina karibia kila kukicha, ambao huu ni mgogoro wa muda mrefu, ambapo moja kwa moja Oktoba 7 mwaka jana ikaweza kuzua huu mgogoro ambao moja kwa moja umeweza kuendelea mpaka sasa hivi, baada ya kuona kwamba Wapalestina kuona kwamba kwa hali iliyofikia hii, sisi tumechoka, tupo tayari kupigania taifa letu kwa namna moja ama nyingine, ili mradi tuhakikishe kwamba tupo salama. Lile swala la ukataji ardhi ya Palestina kila kukicha lifike mwisho. Kumbuka mara kadhaa Wapalestina wamekuwa wanapambana kuhakikisha kwamba wanatambulika kimataifa, lakini pia iwekwe mipaka. Walikuwa wanapigania iwekwe mipaka rasmi na jirani yake, kwamba isiwepo huyu anavamia ardhi ya mwenzie kila kukicha, wawepo na mipaka na waheshimiane, lakini bado hawajaweza kukubaliana katika swala hilo, kiasi kwamba kadiri wanavyokubaliana kesho Israeli inajitanua zaidi katika eneo kama hilo, na mpango wa Israeli upo zaidi katika upande wa Palestina kuliko upande wa Hizbullah.
Sawa. Hamisi, unafikiri kwa hiki ambacho kimetokea, kuna wakati Israel ilijipambanua kwamba hakuna taifa lolote ambalo linamtisha hususan Mashariki ya Kati. Unafikiri kwa nini hili wameamua kuchutama?
Kama nilivyosema, sababu kubwa kwamba hawa Hizbullah si watu ambao wako tu, ni watu ambao wana nguvu, lakini pia kuna taifa nyuma yake, Irani inaunga mkono na Irani inafahamika. Kumbuka Irani ilishaambiwa mara kadhaa kwamba iachane na mipango ya nyuklia, kwa hiyo inajulikana, kwa sababu kama ingekuwa imeachana na silaha za namna hiyo zenye nguvu zaidi, tafsiri yake kwamba Israeli isingekuwa na woga wa kuiogopa Irani wala kuiogopa Hizbullah kwa namna yoyote, kwa sababu nyuma wanaiunga mkono Israeli ni watu ambao wanaiunga mkono Hizbullah wangeonekana ni watu ambao hawana nguvu. Kwa hiyo sababu ya kuiogopa Hizbullah kwa namna yoyote ama kufikia makubaliano ingekuwa hakuna sababu hiyo, kwa sababu tayari nyuma yake ana watu dhaifu. Lakini kwa namna ambavyo inaonekana Hizbullah wanaungwa mkono na taifa ambalo tayari lina nguvu za nyuklia, kwa namna moja ama nyingine, maana yake kuendelea mapambano na Hizbullah na kadiri ya vifo vitakavyotokea vya makamanda wake, huenda likawa tatizo zaidi kutokea Irani pia, ambao ni mmoja mshirika wake Hizbullah mwenye nguvu zaidi, lakini wanamgambo wa Houthi kama inavyofahamika nao. Kwa hiyo lingetokea tatizo kubwa zaidi, lakini kama nilivyotaja, mkakati wake zaidi Israel ni upande wa Palestina, kwa sababu ni eneo ambalo kimkakati analihitaji zaidi, karibia kila kukicha anahitaji kuchukua ardhi ya Palestina kwa namna moja ama nyingine. Eneo hilo lilisababisha kuwa kwepesi kwa Israel kuweza kuiachia, kuweza kuingia kwenye makubaliano na Hizbullah na kubakia katika taifa la kimkakati ambalo kila kukicha inabidi aendelee kulimega. Kwa hiyo hili linadhihirisha kwamba anajua nguvu zilizokuwepo ndani ya Hizbullah, kwa namna moja ama nyingine huenda ikamwea kwake kikwazo zaidi katika eneo lile na kuhakikisha usalama wa kadiri inavyowezekana baina yao pamoja na Hizbullah. Ingekuwa ni shida, kwa sababu Hizbullah nao wana uwezo wa kuwafikia. Kumbuka hata Hamas wenyewe mara kadhaa wamekuwa wanapata msaada kwa kiasi kikubwa kutokea kwa Hizbullah. Kwa kupambana na Hizbullah si swala dogo, lakini Musa, ikumbukwe pia hata katika hichi kinachoendelea bado ni changamoto pia katika makubaliano haya. Siwezi kusema kwamba makubaliano haya yanawezekana kama ni makubaliano ambayo yatakwenda yatadumu kwa muda mrefu, kwa sababu unapokubaliana na Hizbullah kwamba ipatikane amani baina ya Israel na wanamgambo wa Hizbullah, hali ya kuwa bado upande wa Hamas hajafikiwa makubaliano, bado makubaliano haya hayawezi kufanya kazi, kwa sababu tayari Hizbullah yenyewe iliingia vitani pamoja na Israel kwa sababu ya Hamas, kwamba kuisaidia wanamgambo wa Hamas kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea.
Na changamoto ya Hamas.